Refresh.
And it's a fresh Friday with fresh news and exclusively tonight TID on Refresh. TID Mnyama is on Refresh for the very first time and straight up TID amewakosoa wanaomuita mkongwe kwenye game ya Bongo Flava. According to him, hakuna legendari kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Ukiachana na uwepo wake kwenye hii game for over 18 years, TID amekataa kabisa kuitwa mkongwe wa huu muziki, or in other words, a legend.
Huwezi kuona msanii ambaye ameanza kufanikisha huu mziki au amehangaika kufanikisha mziki kuweka kwenye level fulani, kwa wenzetu Kenya tu hapo wamemtupa, yani haiwezekani. Utaona wanaita sio ma legends, wenzetu hawaiti ma legend kwa sababu wameanza mziki juzi tu. Legend ni mziki, mwanamuziki ambaye ana zaidi ya miaka 50 kwenye game. Sasa mimi unaniita legend, legend gani? Nimeanza mziki 15 years back, hata miaka 40 sijafikisha. I'm not a legend. So trying to criticize sisi ambao tumeanza kwa kuita wakongwe ma legends, it's not right. Ina maana kuwa push side, hapana. Sisi we made this music, tumetengeneza platform hii, sisi ndo tunatakiwa tule matunda. Legend kama nani? Labda hayati Bob Marley naweza kumuita legend kwa reggae Ulaya, au tuseme Remmy Ongala. Sasa Bongo Flava kuna legend gani? Mziki wa kizazi kipya, kizazi ndo hiki. Kizazi gani kipya kina legend? Ni mapema sana kusema sisi ni ma legend. Watu wanaosema sisi ni ma legend ni wale ambao wanataka kututoa tu kwenye line kuwaweka watu wao, yani kusema wamepitwa na wakati. Hakuna, mziki hauna wakati. Hadi leo Oliver Mtukudzi asingekuwa anaimba mziki. Hadi leo Oliver Mtukudzi asingekuwa ambassador wa World Health Organization kwa kumtumia ku kampeni za HIV AIDS. This is wabongo ni wajinga wale ambao wameshikilia hii media jinsi ya kutu avoid sisi, kwa sababu sisi tunawadai pesa nyingi, wametudhulumu sana. Ndio maana unaona watu wengi sasa hivi wanaona kwamba tunasema lalamika tumedhulumiwa, tunasema ni kweli sisi tumedhulumiwa. Na sisi, mtu kama mimi nilivyokuwa nimedhulumiwa na nilivyodai haki yangu tu akanifunika hivyo. Kila mtu anajua hilo. Nani ambaye hajui?
But also imekuwa ni swali kubwa sana kutoka kwa mashabiki kuhusu kutaka kujua wasanii wa zamani walio introduce na kushape huu muziki wa Bongo Flava wameenda wapi? Why hawasikiki? Kwa nini wanaenda na kupotea? Wanachia muziki alafu hatuwasikii tena. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Refresh and Wasafi TV as a whole, I'm sure utakuwa umekutana na various interviews na opinions juu ya issue hii hapa kutoka kwa watu tofauti. But today tunaye mnyama TID who opens up in deep kuhusu issue hii hapa.
Wewe huoni kama situation hiyo imewaathiri watu wengi sana? Watu wengi wengine wanasema wanaacha mziki. Nilimsikia juzi Q Chief ameacha mziki, analalamika, anawalalamikia wao watu, afu wao watu wanamwambia usiache mziki. So it means like kuna tatizo hapo. Mtu anaacha mziki, mtu kama Q Chief is the best vocalist man. Yuko na tone fulani. There's nobody like Q Chief. Wewe angalia waimbaji wa sasa hivi waliotoka toka wote wanaimba wote wanafanana. Nani anafanana na Q Chief? Hakuna. So wanakustress, wanakunyima kipato, wanakunyima image, wanakufanya uchanganyikio, unaingia kwenye madawa. Wengine wanakuwa sasa ndo mateja kabisa, au wakina nani sio, wanatumia vitu vya hatari kabisa kwa sababu you can't take it. Unaona wengine tu ambao wamekuja tu juzi wanapewa, unajua mziki wako hata kama wewe kwa mfano wewe mtangazaji ukinihoji mimi, ukitoa mziki wako kesho kutwa hata kama ni mbaya, lakini ukipigwa kila siku kila saa, kila mtu akiuzungumzia utakuwa mzuri tu. So wanaachana na wanamuziki wazuri kwa sababu wanamuziki wazuri wanadai haki yao, wanafikiria sasa TID ni mkorofi. Sasa TID ni mkorofi. Kwanza akija hapa girlfriend wangu atampenda girlfriend wangu. Yani anaringa. Hapana, come on man. Mtu kama kapewa na Mungu amepewa tu. Basi apewe. Mambo mengine personal yawe personal. Mziki ni mziki, personal life ni personal life. Mimi nimeanza mziki kabla sijatoa mziki wangu. Mimi nimehangaika sana na huu mziki, nimeanza kuwa MC, napanda mabasi, nahangaika na kwenda kufanya host na nyimbo zangu, naimba chumbani, nawapelekea wadau mbalimbali, wengine wananiambia bwana wewe sio mkali, lakini rohoni anajua mimi ni mkali. So mimi ni mtu ambaye I was born with a talent. Sio mtu wa kuhangaika hangaika, sibahatishi. Nikitoa natoa kali na najua kabisa, najua hata kama saa nyingine hata kama sitaki kufanya, lakini nasikia kuna watu wananiambia kichwani kwangu kwamba man you can do that. Popote napokwenda watu wananilaumu kwa nini utoi. So mimi I'm not like a person who can just jump up in the morning kasema bwana mimi nataka kutoa tu muziki natoa.
Nitatoa wakati pale Mungu na hisia zake zimeniambia nitoe kama nilivyokuwa nafanya mwanzo. Kwa hiyo nina album yangu, nimetayarisha album yangu. Mimi na album zaidi ya 5. Album yangu iko tayari. Sijapata tu ile support ya kunisaidia kama mwanzo. Mwanzo tulikuwa tuna management zinatu backup, tunatoa album, tunalipia videos kwa gharama. But right now you don't see that happens to wanawaita eti ma legend, eti wamewatoa kwenye game kabisa. Sasa wanawasaidia tu watu hawana hata akili, wengine watu wasanii, eti mtu anapiga picha na uchi nini, yani ndio wasanii wenu wa sasa hivi. Lakini wanasahau, mimi nakwambia kitu kimoja, hii game iko rehani. Hao ambao watu wanawasema ni wakali, they are not talented. Mziki utarudi tena kwa wale wale wakongwe. So to us hatupewi support. Support inaanzia kwenye fund. Huwezi kufanya mziki mzuri kama una stress, una fund, una pesa. Zamani tulikuwa tunafanya mziki mzuri, mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Lady Jaydee, tukitoaga miziki yetu, albamu yangu mimi moja mara mwisho nimeuza milioni 25. So you sell your album, it's value it. Mwindi anajua kabisa wewe ndo una value, sio mtu mwingine achana naye, hapana, hatupigi mziki wake, hapana. Ni there is this guy who knows your potentials. Akiuchukua ule mziki akiweka kwenye CD, akiuza, anauza kopi 50,000, kopi 200,000, unaenda kila siku unapata tu pesa. So these days hao watu hakuna, au hata kama wapo wanajizuiwa, wanaambiwa bwana nyie tu achana na huyo jamaa tu, sisi ndo tuna promote, tumpige huyo jamaa wewe, sasa utauza nini? It doesn't work like that. Sisi wote sisi ndo tumehangaika na hii game. Kwa nini unatuua sisi? Mimi unaniita eti mkongwe, na ukongwe gani mimi? Najutia vitu vingi sana. Najutia kuwabishia wale wadau ambao nilikuwa na wananiona wananipa pesa ndogo. Najua kabisa. Kwa mfano sponsors wanatoa milioni 200. Ngoja niongee tu kweli, ni wakati wa kweli. Hii TV ya watu wa kweli, hamna mtu ataikata ata edit. Sponsors wametoa milioni 200. Wamesema utaimba show zote. Katika milioni 200 unapewa dola 200 kwa show moja. Ukilalamika wewe unajua sana bwana, hatutaki watu, unatupwa kule. Mziki wako huo huo ndio umetambulisha mziki wa Tanzania, umeruka Makenya, Mauganda, umeenda mpaka Marekani, yani your music is all over the world. Alafu mtu anakupa dola 200, ukibishana naye anakwambia wewe unijui mimi bwana. Sasa ndo kweli anaweza, because he has the media, he owns people. Yani yeye ndo kama Mungu anajiona. But mimi hapana. Nilifanya mistake hiyo na nilijua mistake hiyo, lakini mistake hiyo ndio imewasanua wasanii wengine. Unaona msanii kama Diamond naye amekataa. So Diamond was me. Lakini wakasema wewe unajifanya mjanja, sasa tunamleta Diamond sasa tukushushe wewe. Kweli Diamond amepigwa tafa, amefanywa anishushe mimi. But Diamond used to come to my place akaniambia, mnyama, mimi nataka kuwa kama wewe. Ask him anytime, atakwambia anakuja home pale. Umeona hii nguo nimevaa kama wewe. Dress code ya kijana. And we are like friends. He respect me, he values me. Lakini mtu mwingine sasa tunamuua TID tunakuweka wewe. At the end of the day Diamond naye anataka kumuua sasa, sio anataka kumweka nani. So mimi sijai kuona Kenya kitu kama hicho kimetokea. Mimi hadi kesho namuona Jaguar ni artist mkubwa. Namuona nini ni artist mkubwa. Anapewa heshima yake. Hakuna underground yote ambaye amesema amewekwa pale kumuua no nini. They don't live like that. They value their artist. Ni ya kwao, ni sanaa yao. Sisi ndo tumewa influence hao. Wakina Diamond. Na Diamond naye ajiita mnyama. Why? Because he have seen the strategies na how hard we've been working. You have to be ruthless. Inabidi uwe mnyama, na sivyo watu wanakumaliza. So sisi Tanzania wenyewe kwa wenyewe tunachukiana. Kuna wasanii wengine kazi yao tu kukaa na wale ambao wanasupport na kuwaua wenzao. Hawa wasanii mimi nawajua na nasema kabisa mwaka wenu umefika, kwa sababu hawana talent. Wao talent yao ni majungu na fitna. Mtu anakusema vibaya hadi promoter ana lose hope kwa sababu tu anakofia tu you're talented. Ukifika pale unampoteza yeye, haonekani.
That's not fair.
Lakini pia kuhusu msiba mkubwa uliotokea kwenye tasnia nzima ya burudani currently, speaking of kifo cha mwanamuziki wa Bongo Flava Sam wa Ukweli, TID amezungumza juu ya issue hii hapa on Refresh, and this is what he said.
Mtu kama Sam wa Ukweli tuseme ameshauza platinums tayari. Ameuza mauzo ya platinum, amezidi gold. Single yake ilikuwa tayari imeshamtoa kwenye shida zote. Lakini kwa sababu ya hii bureaucracy wamemshusha. Narudi pale pale, wamemshusha. Alafu wametengeneza gap kiasi cha kwamba yeye anaumwa, anashindwa hata kusema. Yaani wamemuua. Anashindwa hata kusema mimi naumwa because anajisikia aibu, anaona atatukanwa, anaumwa ugonjwa labda mbaya. So there's no love, man, between artists and artists. Na hao artists wengine ambao hawana love ndio wanawaua hao wengine. So kitu cha kwanza, hii industry yenyewe ndio inawaua. Nazungumzia media, sio media zote. Sio media zote, hapana. Kuna media nyingine they are working very hard too. Lakini sasa angalia Sam amekufa. Check sasa hizo media zitavochangisha, zitavoamshaamsha. Ma concert, poof, stages. Bana, Sam wa Ukweli nyimbo zinapigwa, na kati Sam wa Ukweli nyimbo yake haijapigwa mwezi mzima sijasikia, na watu wengine walikuwa wanajua anaumwa. Narudi pale pale. Kuna watu wameua muziki, wanataka kuua hawa watu. We need to stop that. Wasanii sisi tuungane. Hatuhitaji hata tuungane tuwe 50. Nikutane mimi, nikutane Banana Zorro, nikutane Lady Jaydee, nikutane Professor J. Nikae na wagosi wa kaya. Umeshanifahamu shehe wangu? Tukae na Imamu wa Basi, tukae Kasimu Mganga. Umenielewa? Tukae Juma Nature. Tuseme sisi sasa ndo mziki wa Tanzania, tuchague viongozi wetu. Wengine watu watatufuata, oh, wengine ni wajumbe tu because we worked very hard. Mimi nimeenda mpaka jela kwa sababu ya mziki, nimegombana na mtu ananitukana kwenye club, nimeenda jela. Music, nisingeenda jela, nisingepigana, nisingekuwa muuni wala nisingechanganyikiwa. It's this music. This is stupid music ndio inafanya watu wanachanganyikiwa, watu wanakufa. Na wengine wanapata pesa na wanawadhulumu na watu wanazidi kufa. Hebu fikiria milioni 200 ya msanii, unampa msanii dola 200. Kwa nini asife?
Vipi issue ya kiki? Imeonekana kwamba ni trend ya wasanii wengi kuachia kiki as a way ya kazi zao au muziki wao kupata mileage kubwa na kusikika. Have TID ever have that plan ya kutafuta kiki ili muziki wake utoboe na kusikika zaidi?
Mimi bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi I was born a star. Nisikudanganyeni bwana. And I'm proud of that. Now you know, everybody knows I'm proud of that because I was born with it. Mimi sitafuti scandal, the scandals, everything comes to me. Ndio niko hivyo tu. Me, I didn't ask WEMA SEPETU to date me. She came to me because I was a star. And I didn't sing kwamba WEMA SEPETU was stupid because she saw a star in me. So everything falls to me. When everything falls to me, watu wengine wanapata jealous and inakuwa ni tatizo. So it wasn't like that. Mimi bwana si appreciate kuhusu kiki. I really don't know because I don't find them. Everything falls to me.
Refresh.